Umekuwa na wiki nzuri natumai, na natumai pia kwamba yule ambaye hakuweza kutazama makala ya uhalisia katika wiki ambayo imepita uliweza kupata marudio yake pale MBCI TV Facebook page, na kama basi ukuweza, ukiingia katika YouTube MBCI TV YouTube channel utaweza kupata part 1 ya uhalisia, makala ambayo tulikuwa nayo katika Jumapili ambayo imepita. Na hii ni sehemu ya pili. Kamiti is my very good name, nikiwa na Bwana John Wahinya akiwa na mkewe Ann Wanjiku ambao ni wakaazi wa Nakuru, wakitueleza vile ambavyo wamepitia magumu. Kama unavyokumbuka, kama ukumbuki na kukumbusha, ni kwamba katika wiki ambayo imepita walitueleza jinsi ambavyo walipoteza jumla ya watoto watano. Anajifungua inakuwa kuna shida baada ya wiki 3, shida kidogo sijui nini, mara meningitis, mara kidogo sijui ndo nini, mtoto anaaga tu. Mama pia alipoangalia hivi akasema nitakuwa nabeba ujauzito miezi 9 with no complication, then wakati ambapo nimeona mtoto ndo huyu amekuja, something just comes up na napoteza huyo mtoto. Sasa badala tena ya kuzaa tena, mpaka unakumbuka alikuwa ameenda mpaka hospitali anataka kufungwa asiwahi zaa tena, amejaribu kujutia kitanzi, haiwezekani. Amesubiri mpaka mumewe amekuja, ametayarisha chakula vizuri, mumewe amekwenda kulala, ye naye kumbe ashanunua sumu ile ya kuua panya, akakoroga akanywa. Lakini by midnight, zile saa ambazo huwa anaamka kuomba, akajipata bado yuko hai. Ehe, tutaendelea kutoka hapo.
Sasa wakati nimeona nimeamuka sasa saa 6 nimesikiliza tumbo. Hai, hata kuguruma igurumi. Imenyamaza hata ni kama hata sumu ijawekwa kwa hiyo tumbo.
Hata umu ina kichwa ama hata kizunguzungu hakuna.
Hata kukimbia huko msalani sikimbii.
Yeah.
Ni kunyamaza tu hivyo, hata hivyo vivyo tu. Sasa mimi wakati sasa imefika hapo, nikasikia kwa sauti, Mungu tu niko na yeye, tunaona Mungu tu niko na yeye. Uko karibu kumaliza hii safari.
Ulisikia sauti nimekwambia hivyo?
Imeniambia hivyo. Sasa wakati unajua mwanadamu hata kama umeokoka utasikia tu ukiambia uko karibu kumaliza, kwani watoto watano wamekufa. Na Mungu amekuambia si kutumana ametumana. Umesikia kwa masikio yako ate uko karibu kumaliza hii safari. Nikafika pahali sasa nikajiachilia kwa maombi, nikajiachilia kwa Mungu. Nikaona sasa hapa sitaangalia kanisa yenye nasomanga, sitaangalia watu wetu, sitaangalia watu wakina bwanangu. Sasa ni mimi tushikane na mume wangu. Sasa hapa ni kujiachilia kwa maombi sasa, kwa sababu family fulani umendungwa, mtoto amechezea kwa tumbo, umendungwa, wamekataa kunifunga. Sasa hapa ni kujiachilia kwa maombi sasa. Nikamwambia mzee sasa penye imefika ni kuomba. Saa hizo wasita ako kwa tumbo kijana. Sasa wakati nimesikia tena mimba ndio huyo mtoto amecheza. Sasa nikaona sasa heri sasa kama ni kukufa, heri sasa nikufe kwa Mungu. Sitajiua sasa kwa sababu nimejaribu kujiua sikufi. Nimejaribu kujipea sumu sijakufa. Sasa hapa ni tushikane na bwanangu. Sasa ni kuachilia sasa maombi. Tulikuwa tunakaa na saa hizo niko na mimba ya miezi 7. Nilistukia niko na mimba ya miezi 7. Sasa wakati nimefikisha miezi 9 ya mtoto kutoka, nikakimbia hosi na mtoto nikazaa kijana vizuri wa 6 sasa huyo. Kufikisha pale wiki 3 ndio hiyo shida.
Kwani hizi wiki 3 ziko na nini?
Kalipozaliwa nikiwa hospitali nikaona ile jina yenye nitakapatia, nitakapea jina Daniel, ambayo ufunuo ambayo nilikuwa nao sasa nikiwa medical. Nikasema katika Daniel lile shimo ambao walikuwa wameingia, walikuwa wameingia wengi na wanakufa, lakini Daniel alipoingia alimanage kutoka. By faith nikakapea jina, nikakaita Daniel by faith.
Lakini tu katika tu mmepata huyo mtoto, katika tu zile wiki 3 mtoto akaanza
Kai.
tu ameanza kugonjeka
Sasa huyu alikuwa tofauti, hata kama alikuwa si sana sana kama wale, kwa sababu huyu hakuwa anakuwa. Mtoto ako na miezi 5 na ako na kilo 3.
chini, underweight
Oh.
Na saizi wananyonya. Saizi wewe mama unakula vitu zenye zinawekanga maziwa uzito akunywe, lakini hiyo ingine hakuna. Mtoto akui. Sasa wakati nimeona miezi 5 imefika na mtoto bado shingo haijashika.
Wow.
Nikaona hapana. Mimi penye hawa wengine nimezaa sijaona hii shida. Wacha sasa nikakipia medical. Akaambiwa calcium iko chini. Akapimwa hizo, akaambiwa calcium iko chini. Na nikaanza clinic therapy kuanzia miezi 5 na nikaanza dawa za hizo za calcium.
hapa medical,
Sasa wakati mtoto tumeenda hivyo, yeye sasa asubuki sana, lakini unaona hana ile mtoto hana afya mzuri.
Ile development yake ya mtoto mwenye haiko, kuna kitu.
Hakui, yani hakui, lakini hata kama anagojeka hakui, hana ile ya kupendeza, hana ile uso ya kupendeza. Unaona tu, unafikiria, unaona kaburi.
Kuna kitu.
Lakini sasa hiyo ya kaburi sikuwa naingisha ndani yangu, kwa sababu nilikuwa nasema mimi huyu hata kama hana ile sura ya kupendeza, huyu ni wangu, nimemshika, huyu ni wangu.
hata kama hakana nguvu.
Sasa nikafika mtoto anaenda hosi, ninaadmitiwa, ninarudi hivyo hivyo. Mtoto kufikisha mwaka na miezi 2.
Sasa huyo amepita kwenye wengine hawajawahi
Sasa huyu amepita,
Huyu alipita.
pita.
ninaona sasa niko na kaimani, sasa naona Mungu sasa ameanza kunitembelea.
Na bado saa hiyo tuko kwa shida, kwa sababu huyo mtoto mpaka mkilala umfunike ageuke tu kidogo, nyinyi wote chakula yenye mnakula inaisha. Juu mnadhani tu ni ile yenye wale wamezoea.
Hey.
Haya, kakikohoa tu kidogo tena nyinyi wote bado mnaona ni kama kanaenda. Yaani ilikuwa ni ugumu kabisa.
Yeah.
Ugumu kabisa kumlea hiyo miezi yenye ilikuwa amefikisha mpaka mwaka na miezi 2. Uzito kabisa kabisa.
Juu mumeishi mbio, mbio, mbio. So hata akikohoa kitu kidogo mnajua haya.
Hata akigeuka tu kugeuka tu hivi kidogo mko kwa shida.
Mnajua ni conversion imemshika sasa, kugeuka tu kwa mashoo tu hivyo. Mumeamuka vizuri, mumeanza safari ya kwenda hosi, na saa hizo ni kujigeuza tu. Sasa wakati amefikisha mwaka na miezi 2, kifua ikafungana, apumui. Sasa niko hosi, akapigwa picha. He, Bwana Kamiti, ripoti yenye ilikuja kwa picha, mtoto ako na moyo kubwa.
Hiyo ndio ikatumaliza kabisa.
Hata kuna nini? Hakuna?
Moyo kubwa.
Moyo, tukaambiwa ako na moyo kubwa, roho ni kubwa.
The heart.
The heart.
Yes.
Moyo, yeah.
Moyo.
Roho, yani roho yake ni kubwa.
Moyo.
Moyo.
Huo unaitwa moyo.
Moyo si roho, moyo.
Yes.
Moyo.
Sasa picha hivyo imetoka huku, nikaambiwa sasa mama, mimi wakati aliniambia hivyo, mimi nilistukia tu Bwana Kamiti, nimeambia daktari si huyu.
Na ameshout. Alishautia daktari akamwambia si huyu wangu.
Si huyu wangu. Na unajua picha imetoa ni Daniel Karanja, lakini mimi nilimwambia daktari si huyu wangu. Kwa sababu nataka mimi niko na imani huyu ni wangu. Huyu hata akae aje, huyu nimemshika tu hivyo.
So tiwe.
Si yeye huyu, si yeye mwenye ako na hiyo ugonjwa.
Na akamwambia si huyu mtoto wangu, labda mwingine.
Sasa mimi nakumbuka hiyo shida ya moyo hivyo inakuwa, alafu niambio tena si huyu ni kuenda taenda. Hapana, si Danieli. Sasa daktari akatuambia mtoto akikaa vizuri mtaenda mtabook clinic Kenyatta
Ama Moi Referral
ama Moi Referral. Nikamwambia sawa nitaenda, lakini Daniel hana hiyo shida.
Eldoret.
Sisi tukakuja home kung'ang'ana tu, tukafanya harambee ndivyo tufanye tuone kitu kidogo ya kumpeleka huko.
Ya kumpeleka
Wakati tulifika huko Moi Referral akapigwa picha. Sasa ni picha direct ya moyo.
Oh, mumeenda sasa LD.
Sasa nimeenda huko Moi Referral huko, sasa kuna hiyo machine ya moyo.
LD.
Sasa wakati tulifika huko mna mtoto akapigwa picha na tukaambiwa upeleke ikasomo huko. Sasa kuna penye tulipeleka na ni pesa tu tuna ni pesa, kupigwa picha ni pesa, kusomwa ni pesa. Sasa wakati tulifika huko mimi sisi tukaingia, sasa tuko wawili tukaingia. Huyu amebeba mtoto na mimi nimebeba bag. Wakati sasa huyu amepea huyo wa kusoma ripoti picha, huyo daktari
Picha.
Daktari mkubwa, na alikuwa daktari mkubwa.
tuliona ametingiza hivi kichwa. Sasa tukashindwa, sasa ametingiza kichwa.
Sasa ni moyo hivyo tuliambiwa huko Nakuru level
Mkubwa
Ama ni
5 ama ni
ama
nini?
nini, na naongei ni kutingiza tu kichwa.
imezidi.
Sasa saa hizo mimi natetemeka hivyo kwa sababu sasa nagojea ripoti ya daktari.
Woi.
Sasa wakati aliniambia Daniel Karanja hana shida ya moyo, mimi nilipiga nduru na nikaambia Mungu asante.
Haiya.
Nikaambia Mungu asante. Kwa sababu mimi nilikuwa sasa nimegojea hiyo neno ya mwisho ya daktari. Lakini ndani yangu nasikia huyu mtoto hana shida ya moyo.
Venye ile siku ulikataa na ukasema si huyu.
Si huyu. Na unajua picha imetoa ati ako na shida ya moyo.
Na inaoneshana kabisa iko.
Kabisa huko picha ya huku.
Si siku hizi hata wako na ni kasidi wanatoa, unaekewa kabisa, unaona ni kama hiyo kabisa kabisa. Lakini huyu daktari alipoiangalia hivi akatingisha kichwa hivi, akasema Daniel hana shida. Na akasema hata huyu daktari mwenye aliwapea hii barua ya kukuja huku ninaweza muweka ndani.
Guy.
Juu alikuwa anasema naweza muweka ndani. Huyu mtoto angeanza hizi dawa za kukunywa moyo, za moyo kuwa mkubwa.
Chini.
Na hana hiyo shida.
Na by the way, nilikuwa mpaka nimenunua. Ndio tufike kuenda huko, dawa nimekuja huku na nimeinunua. So expensive, na nikainunua. In the process akiitumia siku kadhaa tukaenda huko.
Ala la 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 la.
Sasa kufika huko akapigwa, na alipigwa picha mingi sana by the way. Anapigwa hii, akainamishwa. Kumpelekea yule anatuambia Daniel hana shida ya moyo.
Kuna kitu kama hiyo.
Na by the way ilikuwa mpaka tulipe, daktari akasema hamtalipa, then you
Sasa wakati huyo daktari wakati alikuwa anasoma akapima mtoto huyo, sasa daktari mkubwa wa moyo akampima, akaniambia moyo yake inapiga vizuri, hivyo inastahili inapiga vizuri.
Ah.
Mimi nikiangalia mtoto wenyu kenye anataka ni vitu zenye zinaweka mwili
zenye ziko na nguvu.
Nguvu.
nguvu, kwa sababu mtoto hana shida na huko ndani, kwa sababu tungekuwa tunasikiliza tunasikia hiyo moyo hivyo inapiga, lakini hana shida. Kenye anataka ni vitu za kuweka mwili nguvu. Sasa kuanzia hapo tukaanza kuweka, na saa hizo ako karibu mwaka na nusu, na ako na 3, ako 4, ako anaelekea 4, hajafikisha hata 4 kilo.
Yaani kilo bado ziko chini, ziko chini
Haya ya ya
Mwaka na nusu
kabisa.
ya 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 ya.
hajafikisha 4, ako na 3.8 kilo. Na saa hizo niko na imani mtoto ni wangu. Sasa wakati alituambia hivyo, tukarudi home. Sasa ni kuanza kutafuta vitu za kuweka huyu mtoto nguvu.
Nguvu.
Na sasa ni food supplement.
Yeah.
Na ziko bei kali, bei iko juu.
Yes.
Kwa sababu kamkebe kadogo tu hivi ni 4K.
Kadogo tu hivi.
Na anastahili akunywe hiyo kwa mwezi, akunywe hiyo kamkebe ngapi? 4. Sasa ni ngiri 12 kwa mwezi. Na saa hizo hajaenda therapy, saa hizo hajakunywa za calcium. Sasa hizi ni za kuweka mwili nguvu. Lakini sasa kwa hiyo manini tunapata mwezi mwingine tunakosana kwa sababu bado baba yake chini, kazi iko chini.
Ndio unajua katika ile harakati za kulea wale watoto, kenye yote yenye ulikuwa nayo ndio ulikuwa unapeleka kule.
Ndio hiyo ulikuwa unapeleka kule.
Zote zote zenye kenye yote unapata, na ndio hospitali kuingia mwezi mmoja kumaliza ilikuwa inakugharimu pesa mingi sana.
That is true.
Sasa ushalipa, sasa hapa tena umeambiwa mtoto katika hizi mikebe zenye amepangiwa anahitaji kutumia kila mwezi. So unakuta ya kwamba unahitaji, lakini mapato pia imekuwa ni chini kabisa na haipatikani, na haipatikani kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kwa hiyo yote tunashukuru Mungu kwa sababu hata tukikosa mwezi hii, mwezi hii ingine Mungu akubali tukose.
Mungu anakuja na njia zake.
Na saa hizo nakapeleka therapy. Huyu mtoto wangu saa hizi ako na miaka 4, karibu na 4.
Hallelujah.
Na ninashukuru Mungu.
Anaelekea miaka 5 sasa.
Anaelekea miaka 5. Hata nilikuwa nimeenda kutafuta shule, nikaambiwa na teacher, hebu mlete hata kama aongei, akuje ajuane na watoto wenzake, hapo ndio atajuana.
Mlete.
Lakini kwa hiyo yote nashukuru Mungu, hata kama kamechelewa na mambo hiyo yote sionagi, ninaona tu hivyo Mungu amenipenda, kwa sababu nilikuwa nimefika mwisho, nilikuwa nimefika kujiua, lakini Mungu alikuwa tu na mimi, akaniangalia tu kwa jicho yake.
Akakuangalia kwa jicho la huruma.
Sasa hata kama ninakaleaga hivyo na mashinda na mashida la mashida, akipata hii calcium, akipata hii food supplement, kwa hiyo yote naambia Mungu unastahili.
Asante. Yeah.
Unastahili kwa sababu najua Mungu mwenye amini, ukikaa kwa Mungu Yaani Mungu hawezi kukuachilia.
Haezi akakuachilia.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa tu naambia Mungu, kwani usichana wangu itapotelea tu hivyo? Nilikuwa naambia Mungu, Mungu si unikumbuke hata kama ni kamoja tu. Nikaonaga nyumba yetu ya nafurahi, nikakaona hivyo kakicheza huko, nafurahi sana. Saa hizi nashukuru Mungu. Hata kama ninakalea hivyo na mashida hivyo, ninakosa hii, ninapata hii, lakini yote ninashukuru.
Amen.
Sasa hata shule nilikuwa nimeenda juzi, tukaongea na mwalimu. Hata isipokuwa ni shida ya pesa, ningekuwa nimekapeleka.
Alisema aende azoeane na watoto wengine.
Aende akae huko na watoto. Aende na akae na watoto huko. Najua mtoto na watoto wale wengine, hapo ndio speech itaingia.
Anajua kuongea.
Itaingia sasa maneno ingie.
Yes.
Sasa ni akae huko nijuage sina na yeye, kwa sababu nikikaa na yeye kwa nyumba sitamsaidia. Anastahili watoto wengi sasa wa kuongea, ndivyo maneno ingie kwa ulimi.
Wow.
Lakini yote nashukuru Bwana Kamiti.
Amina.
Niko na mtoto wa miaka 4.5 anaelekea 5.
And we thank God. Na kuna kitu ambayo pengine tunaweza ongeza na ni ya muhimu sana.
Please.
Kuna mtu ako hapo pengine anatujiangalilia, pengine maisha yake anaonaga akifukuziwa watoto kutoka shule, anaona wamekuja hapo, anaanza kupata stress. Kuna kitu kimoja naweza nikamuuliza, mimi wangu watano sahii wako kwa mchanga, lakini wako wanafukuzwa wakae hapo, Mungu akupatie chance upate pesa, utawarudisha shule. So ni ombi langu kulingana na sauti ambayo tumenena hapa, kama uko hapo watoto wamefukuzwa, kama vile tulivyoamua kujiachilia kwa Mungu, jiachilie kwa Mungu.
Amen.
Wanafukuzwa wakae kwa muda, utawarudisha shule.
Mimi kwa huyo mama mwenye amefika mwisho, mimi kuna jambo moja ama neno moja naweza mwambia, ashike Mungu na ingie kwa Mungu kabisa, kwa sababu bila Mungu hakuna jambo linaweza wezekana. Lakini ukiwa na Mungu jambo yote ngumu itawezekana. Mimi kwa huyo mama mwenye ate ako na shida kama yenye mimi nilikuwa napitia, shika Mungu, jiachilie kwa Mungu, kwa sababu kwa hiyo yote utaona Mungu. Kwa sababu kama mimi nilikuwa nimefika mwisho, lakini wakati niliona nikachukua mafikiri yangu, roho yangu, mwili yangu nikaweka kwa Mungu, hapo ndio Mungu akakuja kukawe mwanzo yangu. Sasa kwa huyo mama mwenye amefika hapo, kwa huyo bwana mwenye ako na huyo mke kwa nyumba mwenye anapitia mazito yenye kama mimi nilikuwa napitia, asifukuze mke. Mshike na umpende, kwa sababu kwa hiyo yote kutaonekana na Mungu ambariki.
Mke niliyompata ni wangu, mume aliyompata ni wake. Kwa nyumba kuna kitu kimoja tulifika mahali tukadecide tutatafuta mahali popote penye hii shida inatoka, lakini kuna mlango hatutaingia. Mchawi kutafuta ati mahali shida inatoka.
Hiyo mlikuwa mshaamua.
Hiyo tukaamua, hiyo tuliamua, na ndio tufike hapo. Ilitusaidia sana kwa sababu ya mimi na yeye kushikana. Ingawaje kwa yeye kuna watu ambao watamsingizia upande ile, kwa mimi kuna watu watanisingizia kiwango ya kwamba wachana na yeye. Mwingine anakwambia aje, si wachana na yeye, tafuta mpango wa kando ujaribu uone kama mtoto atasucceed. Lakini anasahau kuwa ya kwamba kama vile Mungu anasema katika Biblia Methali 20:27, yeye Mungu anachunguza, anachunguza mpaka kwa moyo. Nitaenda nje, nitawacha mke wangu kwa shida aje? Nitajuaje pengine mimi ndio niko na shida niende kutafuta tena akufe? Sinishike huyu wangu ambaye nilianza na yeye, ambaye ni mke wa ujana wangu, nimshike tukule shida na yeye mahali tu itatupeleka. Sababu hapo ndio tulikuwa tumefika, kabla tufike kuamua ya kwamba hata tukae bila hata watoto, ni tukae tu. Tulikuwa tumefika hapo na tukasema si tumezaa sasa, si tukae hivi. Lakini Mungu kwa upendo mkubwa akatujalia, na tunashukuru Mungu. Bwana Kamiti, saa hii tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, hata kama kuna uchangamoto wa hizo pesa, sijui mtoto anataka kwenda shule anakosa.
Amen.
Sasa hatuoni hiyo, sisi tunaona matendo ya Mungu ambaye Bwana ametutendea saa hii, kuwa ukiingia kwa nyumba, kama ukiingia tu ukifungua mlango, mtoto wangu ananikimbilia.
Amen. Oh yes.
That is, yeah, mtoto wangu ananikimbilia mbio.
Juu niliona he is very active, eh? Yeah.
Yaani kuna mtu saa hii, kuna boma saa hii, kuna mwanaume saa hii akiingia kwa nyumba hata watoto ni shida. Aone mkono wa Mungu ambaye Bwana amewajalia kupata watoto ambaye ako nao hapo, na aone vile Mungu tu amemfanyia watoto wawili watatu ama wenye tu ako nao.
Sure.
Akifika kwa nyumba Wacha ashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu hiyo ni matendo ya Mungu. Sisi kupata mtoto mwenye alikuwa anatukimbilia ilikuwa ni miujiza.
Oh yeah. Where?
Ilikuwa ni miujiza. Ati tunaona mtoto, sisi tunaongea mambo ya mtoto ambaye tunapata. Mtoto ambaye anakukimbilia na anakuconfirm wewe ni baba yako. That is, hiyo ni kitu moja kubwa ambayo Bwana ametutendea.
It's a pure miracle.
A pure, pure one, pure. Ambao watu wanangojea mambo makubwa, lakini Mungu amefanya makubwa. Saa hii kuna ndoa mingi sana ambazo zimeharibika. Sijui mtoto wa kwanza alikufa. Na wacha watoto. Kuna watu saa hii wanawachana hata sababu nyumba ilifungwa. Ombi langu ni kuwa warudi pamoja, kwa sababu ukipitia yale nilipitia, labda sijui umuue. Ndoa hizo zirudi pamoja, zikae pamoja, wasikizane na wajiachilie kwa Mungu. Kwa Mungu kuna jawabu na maombi inajibiwa.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo yote nimeona tu Mungu, kwa sababu hata kama shetani alikuwa amefunga hiyo njia ya mtoto nibarikiwa kwa mtoto, Mungu hakukataa kunibariki. Mimi kwa roho yangu hakuna mtu nimebeba. Hata nashukuru wenye wamenishikilia, kwa sababu ni watu kadhaa wamenishikilia kwa maombi. Kuna Sara Wanjiku anaishi Nyahururu.
Naishi Nyahururu mailo 4.
Pastor Dorcas Doris amenishikilia sana kwa maombi.
Pastor Dorcas Mugani Rigathi?
Hapana.
Oh, okay.
Anaitwa Pastor Doris.
Okay.
Amenishikilia sana kwa maombi. Na wengine, kwa sababu ni wengine, hata masista yangu, mabradha yangu, watu wa kanisa wamenishikilia sana.
Wakasimama katika pengo.
Kanishikilia. Kwa hiyo yote nimeona Mungu. Kama kwa huu mtoto kuenda kwake, kama ni kuenda akachelewa, walikuwa wanasema alipewa, lakini ni kama alipewa kiwete. Lakini hiyo yote nikafunga masikio, nikasema heri kiwete kwa sababu sikuwa na hii kiwete, lakini siku moja huyu mwenye mnaita kiwete atasimama na miguu yake.
Alisimama ama hakusimama?
Hao wenye walikuwa walienda hivi.
Alisimama, hata saa hii anatembea. Walikuwa wanasema hatatembea, saa hii anatembea.
Saizi wenye walikuwa wanasema hivyo, mpaka tunaendaga na yeye nimemshika hivi kwa duka hivi, wanasema Mungu, kwani mpaka kalienda?
Hallelujah.
Tulikuwa mpaka wanasema kwa mdomo yao, tulikuwa tunasema ni kiwete.
Oh yeah.
Yaani wanakiri.
Anakusimamisha hivyo, anasema hivyo kwa sababu ni aibu yenye amekula, kwa sababu hivi mwenye alikuwa anaambiwa ni kiwete ndio hiyo sasa anaenda mbio, anaenda kwa miguu yake.
Anatembea kwa miguu yake
Hata saa hizi nasema hiyo ulimi Mungu ataipea tu maneno kabisa kabisa, kwa sababu mwenye alimpea nguvu ni yeye na hajabadilika.
katika jina la Yesu Kristo. Oh yes.
Hata mwenye atampea kwa ulimi maneno ni huyo huyo tu, sijaenda pahali, hapana, ni huyo huyo tu mwenye naamini.
Oh yes. Ni huyo huyo. Oh yes. Hallelujah.
Ninashukuru kabisa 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 kabisa, kwa sababu mimi kwangu ninaona tu mkono ya Mungu kabisa kabisa.
Amen. Yes. Na muujiza wa hakika.
Naweza shukuru wenye wamenishikilia, kwa sababu hii safari kama kuna, yes, unaonaga ni kama watu wamekuachilia, lakini kuna wenye wanaliliaga pale kando, wanasema kwani hiyo ndoa ni nini?
Haki.
Mungu ikumbuke huyo mtu, Mungu ambariki kabisa.
Amen. Mtazamaji, hapo ndipo ikifika unakumbuka ule wimbo wake Pastor Tumaini ya kwamba haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Acha nikwambie. And that is why when you go judging people, ati kwa sababu unaona familia fulani imepitia hali fulani, unaanza kuongea hata ujui ukweli, unaongea, unafanya vikao na watu. Ukiona huyo mama akipita mnohonyo hivi, oh, nani? Hao wenye wanafushaga watoto hao. Let me tell you, ukakuwa kwenye viatu vyao na ujua kwamba hao watu wamejaribu kila kitu. Can you imagine? Unaenda hospitali, madaktari wamefanya kila kitu, hakuna shida inapatikana. Na ni kweli, kwa sababu unabeba huyo mtoto miezi 9. Lakini wakati ambapo tu umejifungua hivi, issues zinaanza hapo. So sometimes before uongee mambo mengi na kujaji watu, the only thing that you can do ni kumwombea huyo mtu. Unasema ndio, nikiangalia naona huku kuna changamoto kubwa. Na juu mimi si Mungu tu, yule ambaye aliwaumba ndiye anajua shida iko wapi. Mungu shuka, watatulie tatizo lao. Kwa sababu wakati ambapo watainuka, hata wewe utakuwa tu na furaha ya kusema I know I participated, I stood in the gap. Na nikiona ya kwamba sasa wamepata hiyo baraka ambayo wameitafuta kwa kipindi kirefu, oh, inanifanya mpaka Namshukuru huyu Mungu. Lakini wakati ambapo unafanya vikao vya kusengenya na nini na nini, na hata wewe ni Mungu tu amekuhurumia, itakuwa kwamba ni makosa. Lakini katika huu ushuhuda, vile ambavyo umesikia katika hizo wiki mbili, kama kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza ni kwamba never give up. Sikia sauti ya Mungu na uitii, na wakati umefika mwisho wewe kama mwanadamu, hapo ndipo Mungu anaanza kazi yake. Kingine, funga masikio kutosikia kunong'enezewa na ule mwovu shetani. Maana shetani hakuna kitu kizuri ambacho anaweza kutakia, anataka hata na maangamizi zaidi. Hata unasikia wakati ambapo alipewa ripoti akaambiwa kwamba huyu mtoto moyo wake mkubwa kuliko, alisema si huyu. Hata daktari anashangaa, anamwambia ndo si huyu. Wakaenda mpaka LD. Kufika huko daktari akasema huyu hana shida ya moyo. Why? Because we serve a mighty God. Kamiti is my good name. Hadi next Sunday, kesho ndani ya Raushwa. Kwa heri.